Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuonekana pande za Basata imekuwa ni gumzo na ni story heavy na mobu sasa hivi ambayo inasumbua sana hapa town, na imekuwa na maswali mengi sana kwamba why wameonekana Basata na ni kama vitu haviendi sawa kwenye hizi mambo ambazo wote tunafahamu kwamba walimalizana na kila mtu ameweza kuendelea na michongo yake. Sema kwa mujibu pia wa chanzo cha kuaminika, nitakupa hii habari kiundani, yani undani wa hili tukio limekaa vipi, kwa nini waonekane Basata, kufanya nini? Bwana, kwa sababu utakumbuka mara ya mwisho mambo yalipozidi, wanasema maji yalipozidi unga, Rayvanny, ndugu yetu Harmonize kumrazi, ilibidi akajiokolee huko Basata, na iliposhindikana zaidi ikabidi Mheshimiwa Rais aweze kuingilia kati ili kuweka mambo zao ziweze kukaa sawa. Sasa hili la Harmonize kuonekana ndugu yetu Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz akiwa na meneja zake kuonekana Basata na wakiwa katika hali ambayo inaonekana kutokuwa katika hali ya furaha. Unajua watu wenye furaha ukiwatizama tu unajua kwamba hawa wako fresh, lakini ndugu zetu baada ya kuonekana Basatani huko walionekana kabisa kwamba kuna vitu havijakaa sawa. Mimi nafikiri bila kukupotezea muda wako mtazamaji, moja kwa moja nikupe undani wa hii story kwa mujibu wa mtu ambaye pia alikuwa karibu na hii engo na kufuatilia kwamba hawa ndugu zetu kunani hapa katikati. Sema nikujulishe pia kwamba wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako saa hii hapa kupitia Hot Chamber right now. Sehemu ni moja tu hapo chini juu ya hizi mambo ambazo zinaendelea. Wamezungumza wengi, akina P Funk Majani pia wamezungumza. Nimesikia juzi kati hata Adam Juma legendary huyu wa video director ameweza kuzungumza. Bana, naambiwa ikiwa zimepita wiki mbili tangu msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny, okay sawa, hapa kuna vitu tena vinaingiliana bwana. Okay sawa. Okay sawa. Anasema tangu mwanamuziki wa Bongo Flava Raymond Mwakyusa, anaitwa Rayvanny. Nafikiri hii Mwakyusa hii ndio ilikuwa ngeni ngeni hii. Wewe Mwakyusa, kila Mwakyusa huko mambo yanaendaenda vipi huko? Ndugu yetu naye hapa anaitwa Vivan Boy. Huyu ni Mwakyusa kutokea Mbeya Mbeani kule. Okay, tangu aondoke kwenye lebo yake hiyo ya WCB ameonekana kwenye ofisi za Basata. Okay sawa. Anasema ameonekana kwenye ofisi za Basata pamoja na aliyekuwa bosi wake Nasib Abdul Diamond Platnumz, wakiwa wote pale. Julai 12, 2022, Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kuachana na lebo hiyo ya okay sawa, na alitangaza kuachana na lebo hiyo na badala yake atakuwa kwenye lebo yake ya Next Level Music aliyoianzisha March 2022. And hapa mbele pia ameendelea kusema huku akielezea ni mafanikio ya kukua kama mtoto na kwenda kujitegemea ama kupambana na mziki wake. Sasa kumlazi pia kuna vitu vinaingiliana kidogo hapa, that's why unaona na staki kidogo ili nisije nikakuchanganyishia mambo. Kuna habari kidogo zinajaribu kuingiliana, lakini najaribu kunyosha mambo bwana, inahitaji kidogo utulivu hapa. So ni kama tunapunguziana utamu hivi, walisema hivyo ndugu zetu Mabantu kule, au vipi bwana? Sema tuiane lazi mambo hizi bwana, mambo ya kimitambo zaidi, vitu vinajaribu kupandana hapa. Naendelea hapa, tuvumiliane kama nilivyokujulisha. Sasa bana, pamoja na okay, sawa. Anasema pamoja na kuaga huko mwanamuziki okay sawa jamani, why. Anasema pamoja na kuaga huko mwanamuziki alishuhudia jana, okay, alionekana jana Jumatano Julai 27 tarehe hiyo hapo 2022 akiwa na kikao kizito kilichokuwa kikiendelea ofisi za baraza hilo, kikimuhusisha msanii huyo na bosi wake Diamond Platnumz. Okay, sawa. Hapa ameendelea kusema Mwananchi iliyofika kwenye ofisi hizo saa 7 mchana iliwakuta walinzi wa Diamond Platnumz wakiwa chumba cha mapokezi wamekaa kwenye viti na walikuwa wamevaa suti nyeusi, mashati meupe ndani na miwani. Hizi ni kodi ambazo huwa wanazitupia mara nyingi. Sasa hapa wakati wanasubiri watu watoke huku ndani, wakitoka wameshikana mashati, wao ndio kazi yao sasa ile kugadi. Unajua tena wewe unalipwa, wewe ni kuachanisha tu watu wasije kang'wana meno bwana. Na chanzo kimeendelea kusema pia kwamba hata hivyo Hata hivyo ilipofika saa 10 nilimwona msanii Rayvanny aliyekuwa amevaa sweta jeusi akiwa anapita corridor za ofisi za baraza hilo akiingia na kutoka kwenye vyumba tofauti tofauti vya ofisi hizo akiwa ameongozana na watu wasiopungua wanne. Yani zile unajua muhaho wanaitaga wenyewe hivyo, kwa hiyo unaenda huku narudi. Lakini pia imeendelea pia hapa chini kwa kusema baada ya muda mfupi katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kadmon Mapana na baadhi ya maofisa wa BASATA walionekana wakiwa na vikao vya nje, hali iliyoonyesha kuwa kwamba kulikuwa na jambo zito linaloendelea katika kikao hicho. Bwana we, mambo haya mtazamaji, hii kitu ni nzito, sema tuiane lazi. Kuna namna hapa nimetingwa, yani kuna namna najaribu kusoma kwa unyenyekevu, lakini kuna vitu kidogo vinaingiliana hapa. That told you before pia kwamba hizi ni mambo za kiufundi zaidi, kwa hiyo tunaiana lazi kidogo bwana, kuna vitu vinaniingilia kati hapa. Lakini pia hapa imeendelea kusema hata hivyo Diamond Platnumz katika kipindi chote hicho alikuwa ndani ya ofisi ya katibu wa BASATA, na ilipofika saa 11 jioni meneja wake Salam SK alitoka nje na kusimama kwa dakika kadhaa pale barazani, naye akiwa katika hali ya sintofahamu. Lakini pia ameendelea hapa chini kwa kusema kwamba hata hivyo Diamond katika kipindi hicho chote bwana, yeye alikuwa ndani ya ofisi za BASATA. Hiyo nimekujuza. Hapa chini ameendelea kusema kisha alielekea chumba, huyu ni Sallam SK sasa, na baadaye alielekea katika chumba alichokuwepo Rayvanny, na haikupita muda katibu wa BASATA alitoka naye, ambapo aliwafuata waandishi wa habari wa gazeti pia la Mwananchi kuwalalamikia kuwa nani kawaruhusu kuja kurekodi tukio hilo na kamera, kwa kuwa kulikuwa na kikao cha ndani na wasingependa kuripotiwa kokote. Sasa mwandishi wa habari sio mtu ambaye mdoto anamuita ndugu yetu. Unajua hizi mambo. Mwandishi wa habari ni mtu ambaye anatafuta habari. Yeye haitwi. Bwana, maana tukisubiri kuitwa takesha haya mambo. Hapa chini anaendelea kusema alimtaka mpiga picha kuacha kufanya kazi yake kwa kuwa ni kikao cha ndani. Enda saa 12 jioni na dakika 56 jioni ilipofika, wote kwa pamoja nyakati tofauti waliondoka na hakuwa na taarifa za kipi ambacho kiliwapeleka BASATA. Bwana, noma sana, noma sana. Bwana, tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu wa jamaa wamalizane poa. Hatutamani kuona tena presida wa nchi akiingilia kati ugomvi wa wasanii hawa. Mwenyezi Mungu nusuru hawa ndugu zetu waweze kumalizana poa tu. Hii hapa ni Hot Chamber, nimekujuza kile ambacho nimetumwa kama mjumbe, kumlazi kwa kile ambacho nitakuwa nimekuboa. Mimi binadamu pia, na nimekujaza kwamba mimi ni mjumbe. Mjumbe hauawi, ukiniua na kumharibu mchongo. See you next time.